Timu na alipwe kile ambacho analipwa maforena. Kama alikuwa amepangiwa nyumba Masaki na yapelekwe Masaki, kama ni Mbezi Beach na yaende Masaki, Mbezi Beach. Kama ni mshahara labda ilikuwa milioni 80 na yapewe 80. Kama ni bajeti ya timu waliokuwa wanapewa maforena, yeye pia apewe hiyo budget. Unadhani inawezekana kwa vilabu vyetu hivi?
Itabidi tu iwezekani kwa sababu historical background inaonyesha hivyo, na ndio maana tunaendelea kufundisha, umeelewa? Kwa sababu viongozi nao ni binadamu, sawa eh? Ndio maana tunaambiwa wajitathmini. Kama wanatufuatilia wanatusikiliza, watajitathmini, watajielewa tu, kwa sababu angalia mwaka 74 ni Paulo Max Guevara, sawa, ni Muha huyu from Kigoma, alikuwa ni engineer nani loko kipindi kile inaitwa Railway, anafanya kazi railway part time, anaenda kufundisha mpira wapi? Tumbaku. Si umeelewa? Ndo anaipeleka Simba nusu finali. Si umeelewa? Haya, ukija mwaka 93 Abdalla Kibadeni ambaye ndo legend wetu wa Simba ndo anaipeleka Simba finali ya kombe la CAF kipindi kile shirikisho hili. Umeelewa? Lilikuwa linaitwa Mashudu Abiola. Sijui umeona yule Mnigeria alikuwa analizamini. Ukija mwaka 2003, sawa? Mwalimu aliyoipeleka Simba kwenye mafanikio ya kwenda makundi kwa mara ya kwanza alikuwa ni James Siang ambaye ni Mkenya, bado ni hawa Tanzania, ni East African Community.
Jirani hapa.
Umeelewa? Ni majirani zetu. Hakuna kocha wa kigeni aliyoipeleka Simba kwenye haya piki. Twende Senegal, Aliou Cisse. Senegal ilikuwa haijawahi kuchukua AFCON, lakini imechukua AFCON kwa mara ya kwanza chini ya nani? Ya Aliou Cisse. Kwani hawakuja walimu wazungu pale? Pitso Mosimane, Mamelodi Sundowns na ubora wake wamefundishwa na Wabrazili, si wa Colombia, si wa nani. Lakini mwisho wa siku aliokuja kuipa taji 15 16 alikuwa ni nani?
Tisa.
Pitso Mosimane. Na juzi hapa Mokwena ndo anaenda kuipa tena taji. Hebu angalia. Umeelewa? Kwa hiyo tusamini vya kwetu. Leo Mokwena na miaka 36 37, lakini ameaminiwa, amepewa timu namba 3 barani Afrika, Mamelodi Sundowns, na akaipa kombe la African Football League. Kapambana na timu ambazo amepambana na Atletico de Luanda inafundishwa na nani? Na Mportugizi, kamtoa. Amekuja amepambana na National inafundishwa na Kora ambaye ni nini? Ni Mwargentina, kamtoa. Anakuja anacheza fainali anakutana na Wydad Casablanca ambaye inafundishwa na Morocco, Mwarabu, kamtoa. Lakini huyu ni Mswahili tu, tena Mswahili mdogo, ni Guardiola wa Afrika huyu. Umeelewa? Sasa tusamini vitu vya kwetu. Mimi naamini kabisa kama viongozi wa Simba watasema bwana Mgunda mkataba huu. Sawa, miaka miwili hapa, hii hapa. Hata mmoja tu. Bwana stahiki zako mshahara wako milioni 60. Hela alokuwa analipwa Benchika ile milioni 85 si 100. Yeye ampe 60 tu au 50. Yule ni mtu wa pwani atalizika. Bwana nyumba alokuwa anakaa Benchika Masaki na wewe hii kaa.
Kakae pale au akakae tu pale kwenye nyumba ya kwa sababu si mkataba ule bado unaendelea na yeye ameondoka.
Gari alo Haya, gari alokuwa anatembelea mwalimu hii hapa, si kama ni V8 kama nini, gari hii hapa. Na wewe Mgunda gari hii hapa. Dereva wake huyu hapa. Hivi Mgunda hawezi kukufanyia kazi wewe? Umeelewa? Shehe, Azam tangu ianzishwe sijawahi kuiona Azam inafungwa 3-0. Huyo Yanga hajawahi kumfunga Azam 3-0. Yanga yule pale na Yanga hajawahi kumfunga Azam goli 3.
Azam kwenye piki hii sasa hivi imepigwa tatu. Ngoja.
Lakini angalia na Simba anapigwa chuma 3-0.
Kevo hamjawahi kuwafunga Yanga goli tatu nyie.
3-0. Huyo Yanga hajawahi kumfunga Azam 3-0. Yanga yule pale na Yanga hajawahi kumfunga Azam goli 3.
Azam kwenye piki hii sasa hivi imepigwa tatu. Ngoja.
Lakini angalia na Simba anapigwa chuma 3-0.
Kevo hamjawahi kuwafunga Yanga goli tatu nyie.
Nasema ni kipato huleta majivuno au vipi? Tumetolewa mifano mpaka mingine tujai kuisikia hapa kwa ajili tu ya kumtetea Mgunda. Nachoweza kusema kama Simba wana uwezo wa kumpa Juma Mgunda mkataba wampe, lakini nikuhakikishie katika msimu ambao Yanga tutatangaza ubingwa mapema ni huo msimu kama Simba amejipanga kumpa mkataba Juma Mgunda wa kudumu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaenda kuanza msimu winga sio unamtegemea Balua, sijui kule beki unamtegemea Israeli, katikati sijui unategemea kina Chasambi, uende kushindana na Yanga Afrika mbele yenye Dube, kushoto yenye Pacome Zouzoua, mbele yenye Maxi.
Devi.
Kwa nadhani kama wanadhani Mgunda ndio chaguo sahihi kwa sababu ameonyesha performance kwenye hizi mechi tatu nne hapa, wampe hiyo timu afu tukutane next season.
Eh?
Wampe hiyo timu afu tukutane next season.
Hatoshi kwa kwao, nadhani hatoshi.
Mgunda bado hatoshi kwenye kikosi cha Simba tena kwenye ligi kuu ya NBC yenye kikosi kama cha kocha Nabi na wachezaji wa Yanga Afrika kina Yao Kouassi. Yaani Yao Kouassi, Yanga tuna Yao Kouassi, Simba wana Duchu, wakachukua ubingwa kisa wana Mgunda.
Lakini si wanampa budget. Wanamletea wachezaji wazuri.
Si anasema Mgunda anachukua wachezaji wazawa kwa sababu wachezaji wazawa wasaminiwi. Sikatolea mfano mpaka wa Benchika, sijui ukimchezesha Inonga wa kimataifa, yeye anaangalia asiumie, sijui kimeenda kimeshuka.
Wampe timu afu tukutane next season tuone ni msimu gani ambao Yanga tutatangaza ubingwa. Pengine ni raundi tu ya kwanza ikibituka tu kwa tumecheza mechi mbili za raundi ya pili tunakuwa tunatangazwa kuwa mabingwa, kwa sababu Mgunda ni kocha ambaye ana deserve kufundisha timu za vijana, sio ile Simba iliyopevuka senior team. Yeye afundishe under 20, Simba Queens, timu za wanawake hizi, ligi daraja la kwanza. Lakini Simba ile ambayo inataka ubingwa ataishia kushinda tu hizi domestic cup kama Mapinduzi, Ngao ya Jamii, FA akienda mbali zaidi. Huwezi ukashinda ligi kuu eti beki Duchu, beki Izra, beki sijui Kennedy, mbele Chasambi, mbele sijui Barua.
Bado unamsikia Kevo, unamsikia Kevo?
Huo ni uongo, tusidanganyane. Simba wanahitaji kocha kama Ibenge kufikia mafanikio wanayoyataka, kufikia mafanikio.
Umesikia? Mimi
Mgunda ni kocha ambaye anakufurahisha mechi tatu, ya nne kadraw, ya tano kafungwa, anaenda tena mechi 10 ameshinda, ya 11 anafungwa. Sio kocha wa kufundisha kikosi cha Simba. Hii lazima tuwe wawazi, ukiacha utani wetu wa Simba.
labda mimi ningemuuliza swali. Hebu nikumbushe mwaka Yanga ulishakutana na Mgunda ukiwa na Yanga yako iliyokuwa bora ukamfunga Mgunda. Nipe.
Unaikumbuka fainali ya sasa hizi CRDB Cup, zamani Azam Sports Federation. Coastal Union tunamfunga kwa mikwaju ya penalty.
Sasa umemfunga ile mechi ulimfunga. Dakika 90 zilisha ngapi ngapi?
Nani alichukua kombe kwenye ile mechi?
Ebo. Unaelewa maana ya kumfunga? 90 minutes zinaisha chuma 3-3.
Alinifunga.
Umeelewa? Na Yanga ya kina Mayele hao, ile Yanga ya mwisho ile ya kina Kazi. Ulifungwa chuma ngapi Tanga? Na Mgunda huyu. Si ulipigwa chuma mbili kule. Wewe ushawahi kumfunga Mgunda? Nipe mwaka uliomfunga Mgunda mpaka umdharau Mgunda.
Kwa hiyo Yanga isipofungwa, kwa hiyo tukubaliane sasa hivi Kagera Sugar ni bora kuliko Simba, kwa sababu Kagera Sugar mchezo wa kwanza na Yanga 0-0.
Right to speak.
Mchezo wa pili tumepata goli moja kwa Mbinde dakika za jioni. Kwa hiyo Simba na Kagera, Kagera ni timu kubwa kuliko Simba, kwa sababu mfano wako
Kwani Kagera ngoja msubiri. Kagera kafungwa ngapi mechi ya kwanza na Simba?
Kagera sijui Kagera.
Tuendelee na mjadala.
Umeelewa? Hem, nisikilize. Unajua
Ngoja, mimi nataka kitu kimoja. Ni kweli tuna wazawa wengi sana. Ukitaka kutaja listi ya makocha wazawa hapa kwetu Tanzania tunao wengi sana, lakini still bado hawapewi hizo nafasi, hawapewi hizo nafasi za kuwa makocha wakuu, wanapewa kama caretaker pale ambapo timu inaharibu. Makocha wengi wapo hapa, na wewe unadhani sababu ni nini makocha kushindwa kuaminiwa na kupewa hizo nafasi?
Yaani umesikia ni ulimbukeni. Sawa eh? Ni ulimbukeni wa kuamini watu weupe. Yaani that's all. Huyu sasa hivi anazungumzia swala la ligi. Anazungumzia swala la klabu bingwa. Klabu bingwa kwani Mgunda hakupewa timu? Sikapewa timu akacheza mechi nne, kacheza mechi nne, mechi zote ameshinda.
Alishinda tu akachukua
Mechi zote nne kashinda point 12, goli 8, ameruhusu goli hili.
moja,
Huyu ni Mgunda. Na timu alizocheza sio timu ndogo, ni timu ambazo mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuanzia msimu wa mwaka jana ni unbeaten. Umeelewa? Bata Bullets wanapigwa chuma mbili, wanakuja hapa wanapigwa chuma mbili. Diagospo ambaye ndio bingwa mwaka huu Angola, kapigwa chuma ngapi? Chuma tatu pale pale, kaja hapa kapigwa chuma moja. Na Mgunda huyu goli 8 point 12, karuhusu goli hili.
ndio moja.
Ni Mgunda huyu. Kule kwenye timu ya wanawake mpaka sasa hivi muulize Yanga Princess wamefanywa nini kule. Simba mpaka sasa hivi hajaruhusu hata mechi moja kufungwa. Goli karuhusu goli mbili mpaka sasa hivi chini ya Mgunda. Kapigwa nje ndani kapigwa. Wewe unafikiri Mgunda mwalimu wa mchezo mchezo?
Sasa Mgunda uwezo alionao ni mkubwa sana, na mpaka hapo umezungumza, of course unaongea kwa data, ndio maana unasema no data no right to speak, no blah blah, kwa maana kwamba no blah blah.
No right to speak. No blah blah. Mimi siongei blah blah. Mimi si mtaalabu, mimi nazungumza mpira.
Wewe wimbi na sasa hivi unakula kaunda.
Taarabu.
Kwa hiyo Mgunda unadhani akipewa hiyo timu watampa huo mzigo?
Mimi nakula kauli.
Maana umesema wazawa ndo kweli wana huo uwezo, Mgunda ana huo uwezo, atapewa mzigo wa usajili, ataletewa wachezaji muhimu ambao wanaweza wakamfikisha kule anakotaka kufika.
Yaani umesikia? Ngoja nikwambie Devi. Mpira sasa hivi sio lazima usajili wachezaji wakubwa sana. Yaani ingekuwa hivyo National Rally asingekuwa anafungwa na Simba au Yanga asingeisumbua Mamelodi. Kwani wachezaji wa Yanga kuna mchezaji pale anafikia hata mchezaji wa mwisho analipwa kiwango cha mwisho Mamelodi ambaye anakaa benchi.
Ana mchezaji wa Yanga ambaye
Yaani mchezaji wa Yanga mwenye haya salary anamfikia mchezaji wa mwisho analipwa mshahara wa mwisho. Mchezaji wa mwisho Mamelodi alipwa milioni 65.
wa mwisho
Hebu nitajie Yanga kuna mchezaji gani analipwa milioni 40 pale?
mshahara Bado hamna.
Hey. Mbona Yanga amemsumbua? Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu. Mpira uangalii gharama, mpira uangalii wewe unapiga mpira na sikio, una control, unapiga na mabega. Mpira ni commitment, time na space. Vitu vitatu. Yaani unajitumaje? Una matumizi gani ya muda kwenye kukaba, kuholdi na kushambulia?
Matumizi ya nafasi.
Ehe, matumizi ya nafasi, unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi, unatumiaje nafasi? Ndio mpira wa sasa.
Kwa hiyo Mgunda hiyo kazi anaiweza.
Hiyo Mgunda kazi hiyo anaiweza.
Na wazawa wakipewa 70% wanatoboa.
Si umemsikia? Nakwambiaje, mpe stahiki zake zote, afanye kazi kwa morali, kwa sababu morali ya mtu inatengenezwa. Kuna artificial na natural moral. Artificial huwa inatengenezwa na demand, kwamba bwana, demand yangu mimi nini, stahiki zangu zipi. Na ndio maana FIFA wameweka sheria ya buyout clause ya contract ya kuvunja mkataba.
Ndio.
Sawa, kwamba una uwezo wa kuvunja, mchezaji ana uwezo wa kuvunja mkataba kama hatakuwa ana fulana timu, ana fulana uongozi, ana makubaliano mazuri na uongozi wake, umemnyima stahiki zake, hujamlipa signing fee yake, mishahara yake unampa kwa tabu, umpi game time za kutosha, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuvunja mkataba automatically kwa kutumia termination. Kwa nini FIFA wameiweka hivi? Mpira unachezwa na kichwa, na ndio maana Mgunda pale umesikiza mahojiano yake, anakwambia mimi naongea na wachezaji kama mzazi. Mwangalia hata Jurgen Klopp, mchezaji ametoka kwenye pitch kamfanyia sabu, anamfuata, anamplease, anamhagi pamoja na majasho, yeye kavaa suti, lakini anamhagi mchezaji.
Sasa huko.
Ile mchezaji una morali yake inakuwa iko juu. Kwa hiyo kwenye commitment anakuwa 90% kwenda 100. Mchezaji akijituma sheo mfungi, tusidanganyane.
Kwa hiyo unaongea sasa hivi na matajiri wake Mo, mwekezaji wa Simba amesema anarudisha miguu yote pale kwenda kuiangalia Simba upya.
Na
Unamwambiaje sasa kuhusiana
mimi ninachomwambia bosi asipoteze gharama zake kwenda kuchukua makocha wa nje, wanatuzingua. Sawa? Mgunda anatakiwa akabidhiwe timu, apewe mwaka mmoja. Si mashabiki wanachama tuko tayari, yaani lolote litakalotokea, lakini timu iwe katika mikono salama ya Mgunda. Mimi naamini kabisa ni Simba inafika mbali.
na msaidizi wake nani sasa?
Sema kwenye upande wa msaidizi. Msaidizi pale Matola anatakiwa atupishe. Kashakaa sana, kashakaa misimu 6. Umeelewa? Yaani sasa hivi Matola alistahili aachiwe timu yeye. Yaani alistahili awe kama Mokwena. Mokwena alikaa yule miaka misimu 4. Sawa? Mwalimu alivyozingua akaambiwa bwana kaa kwenye benchi, sasa hivi huyu kocha msaidizi wako ndo atakuwa nini? Mkuu. Si yule pale anaipeleka timu. Lakini sasa Matola misimu 6 upo ndani ya Simba. Unashindwa. Yaani kama techniques, kama mchukuaji wa mbinu, kashachukua mbinu, ameshakaa na Uchebe, kashakaa na Darosa, ameshakaa na nani na Pablo, makocha wote, Steven Van der Broek wote amekaa nao. Sasa kama ameshindwa hapa kuchukua mbinu na kuwapa ushauri walimu wanaokuja, basi anatakiwa hapa tupishe.
Kwa hiyo Matola ni kama Mikel Arteta.
Yaani yeye anatakiwa sasa hivi huyu atafutiwe timu aende akapate experience nyingine.
Anaogopa Pep Guardiola. Au apewe timu za vijana.
Aende huko, lakini hapa anatakiwa Mgunda atafutiwe mwalimu kama design ya kina yule Masudi Juma Lwambo na yule Mburundi, waje pale wasaidiane kama kazi alivyokana na Nasreddine Nabi, wote makocha wakubwa wakaifanya kazi yao.
Sawa. Bana, la mwisho kwa sababu tuko na wewe hapa na kila Ijumaa utakuwa unakuja hapa na simu zinaita hapa na message ni nyingi sana na mambo bado ni mengi ya kufanya. Mgunda tayari umeshapigia mstari, kuna cement hapa na vitu vitaenda mjini kwenye mitandao. Bana, kama huja follow Instagram page yetu, andika pale Sibuka Radio TZ kwenye Instagram pamoja na YouTube channel yetu, andika pale Sibuka Radio TZ pamoja na Facebook. Huko bana, matukio yote unayosikia hapo utayaona live. Kama hujawahi kumuona vizuri BBC na nini akiwa amekula suti kali ile pale, kaunda rangi gani hiyo pale?
Hii ugolo hii.
Ugoro. Ugoro fulani hivi umenyoka. Who is passing around my interview? I got you. Bana, sasa hivi hii nataka kuongea dakika moja au mbili. Chama na Yanga una nini?
Chama ni mchezaji Sachi na ameshaitumikia sana Simba. Kwanza hakuna mwaka ambao Chama asajiliwi na Yanga. Yanga kila mwaka tangu Chama ingia hapo, Yanga kila mwaka wanamsajili Chama, lakini mwisho wa msimu, msimu unaanza, mwisho wa msimu wanamsajili wao. Msimu ukianza basi wanamleta Simba kwa mkopo, wanakuja wanachezea Simba. Kwa sababu hata kiongozi wao, mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wao Mwakalebela alitaka kufungiwa sawa na TFF, akaomba msamaha, alimtangaza Chama ni mchezaji wake, ameshamalizana nao. Kwa hiyo amesha washangaa hao akili zao, mara wao sijui uko Msoga, si tushawazoea huwa wanamsajili Chama. Chama amilikiwi na nakwambiaje, Chama amilikiwi na mabosi wanaotengeneza magodoro.
Mwakalebela alifanyaje?
Wewe godoro hujanunua una miaka mingapi sasa?
Mimi huyu.
Hivi kuna tajiri anayemiliki kiwanda cha magodoro?
Eh?
Yupo?
Ah, sasa hela nyingi zinaingia.
Chama anamilikiwa na bosi mkubwa.
Tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 5 barani Afrika, tajiri namba 16 duniani ukigugo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Chama haendi Yanga?
Hawezi kwenda Yanga. Sasa GSM ana hela kumiliki Chama wewe.
Akienda,
Wachezaji wao bwana, nenda ukaonekane, baadaye utapata mkataba. Ndio wachezaji wao. Hawana uwezo wa kumsajili Chama.
yani nenda ukaonekane,
Ukaonekane ili ujiuze. Ndio wachezaji wao akina Max Nzengeli hawa, kina Pacome wamekuja kama wanaitumia Yanga kama display, kama Mayele. Kaja kaifanya Yanga display tayari katoka, kaenda Piramidi kauzwa na bosi wake.
yani wanaitumia Yanga kama display.
Kama alitengenezwa na nani? Na Mzungu, na Mgunda. Ina maana Mgunda ni developer coach. Kwa hiyo mimi ninapoona kina Karabaka, kina Chasambi wanatumika sasa hivi, mimi sioni ajabu kwa sababu hii ndio kazi ya Mgunda, kwa sababu yeye ni mwalimu anayependa kuendeleza vipaji vya nini vya wachezaji wadogo wadogo. Na wachezaji wadogo wadogo siku zote ndio wanaokupa commitment kwenye nini? Kwenye mpira. Kwa sababu mpira sasa hivi haumuhitaji Mbappe, mpira haumuhitaji Messi. Yaani kwa kifupi hauhitaji talent kubwa, mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and what? And time. Sasa Simba tulikuwa tunakosa sana nini? Swala la commitment. Yaani swala la wachezaji kujituma lilikuwa linakosekana sana ndani ya Simba. Especially walipokuwa wanatumika wachezaji wakubwa. Umeelewa? Sababu mchezaji mkubwa anajiona yeye kama kashamaliza tayari, hana cha kupoteza. Kwa hiyo kujituma anakuwa yani mpaka amue yeye. Lakini sasa hivi mtu kama Chasambi miaka 22, kina Duchu wale miaka 23, 24, wale bado kuna uhitaji wanao, wanahitaji kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo wale wanakuwa ni moderate potential. Sasa moderate potential player always wanakuwa wanahitaji kutoka katika nini? Yaani graph yao huwa siku zote inaenda wapi? Inaenda juu. Lakini unapotumia sana wachezaji ambao wako katika maximum peak yake higher potential player, hawa mara nyingi huwa wana matatizo katika swala la commitment. Yani wao wanakuwa katika maamuzi ya mechi. Kwa hiyo kwa Mgunda mimi sina shaka na niliongea sana. Mgunda aachie timu.
Aachiwe timu.
Kama mnashindwa kumwamini miaka miwili basi mpeni mmoja mmoja afu mtaona shughuli atakayoifanya Mgunda.
Sawa, wewe unasema Mgunda apewe timu, na awali alivyokuja Benchika ni miongoni mwa watu ambao ulitamba sana, ukasema Simba tuna develop kwa sasa, tuna grow, maana tunaleta kocha mwenye CV kubwa kabisa Afrika kwa ngazi ya vilabu, ndio top coach in Africa. Ukammwagia maua sana, lakini ameondoka leo, Mgunda uko naye.
Unajua mimi what I talks by data. No data, no right to speak. Nilichoongea kwa Benchika ni CV zake.
Ndio.
Sasa umeniuliza Benchika ni mwalimu wa aina gani? Mimi nitakujibu vipi?
Lakini ina maana Benchika angekuwepo kwa hali iliyopo, ina maana kwamba pengine msingeweza hata kusogelea nafasi ya pili.
Ingekuwa ngumu kwa sababu wachezaji anaotumia Benchika ni utilizer kocha. Ni kocha ambaye anapenda kutumia wachezaji wenye CV. Yeye anafuata CV za wachezaji. Angemtumia Inonga, angemtumia Chama, angemtumia Saido, angewatumia wachezaji ambao wao kimorali, yani kwa sasa kwa Simba ndio maana tunaongea na uongozi ujitathmini, kuna nini ndani ya Simba? Kwa nini hao wachezaji wanacheza chini ya kiwango? Si umeelewa? Leo Enoki Inonga anayecheza AFCON mpaka anafika nusu finali, mpaka kwenda kugombania mshindi wa tatu. So Enoki Inonga anayekuja kucheza Simba.
Na alipasuka, nakumbuka akapiga bandage lakini
Akapigwa bandeji afu akarudi uwanjani.
ndio.
Lakini je, sasa hivi Inonga hata afinywe uwanjani, afinywe na mchezaji mwenzie tayari ni majeruhi, anatoka anafanywa sawa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana morali zao zimefanya nini? Zimeshuka. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu kama hivi. Kibu Denis naye kaumia kidogo naye akajivunja mpaka leo umuone. Kwa hiyo sio mkataba, wachezaji wa Simba hawa wakubwa wengi. Yaani kuna kitu. Umeelewa? Na ndio maana tunawaambia uongozi ujitathmini, wamalize matatizo yao aidha na wachezaji au wao kama wao wamalize matatizo yao ili waiweke timu sawa. Lakini kiuhalisia Mgunda kama naye angetumia wachezaji wale wale nao wangempa shida. Lakini Mgunda ameng'amua mapema kwamba hawa si Inonga, kwani Inonga hayupo kwenye benchi?
Kwa hiyo Mgunda aling'amua mapema hilo. Yupo.
Si yupo? Kwani wewe sasa hivi ningekuuliza hapa kwa mfano Mbondo afikia matatizo yote, nikuulize kati ya unawekewa wewe ndo kocha. Hapa kuna Kennedy, hapa kuna nani? Kuna Enoki Inonga. Wewe unamweka nani katika first 11?
Anza na Inonga.
Utaanza na Inonga, lakini kwa nini sasa Inonga acheze anaanza Kennedy? Ina maana
Sasa Mgunda, ngoja. Mgunda alikuwa nje ya timu, alikuwa upande wa Simba Queens, si ndio? Ameenda tu kwenye mechi moja dhidi ya Namungo, ina maana amegundua matatizo akiwa na Simba Queens au alitonywa kwamba hao mastaa usiwapange? Maana tangu ameenda dhidi ya Namungo alianza kuonyesha chembe chembe kwamba wazawa sasa wanapewa nafasi. Ndio maana ukaona Duchu, ukamwona Mwenda, si ndio? Ukamwona Karabaka, ukamwona Chasambi, ukamwona Balua, na ndio wamecheza jana. Takriban wachezaji 7 wa Simba wazawa wamecheza.
Na wamefanya balance.
Unajua what I know, ndio maana mimi kuna blaza yangu mmoja yule anaitwa Pasi Milioni. Anakwambia yeye ana msemo wake mmoja, anakwambia mimi nataka nimpeleke Benchika mahakamani. Siku mimi nikampigia simu nikamuuliza, brother for what? Anaambia bwana huyu lazima aende mahakamani kwa sababu anatulia vipaji vya wachezaji wetu. Na ukiangalia kiuhalisia ni sahihi. Mzamiru Benchika tangu aje ujue Mzamiru sio matumizi yake.
Hayupo watu waliomsahau.
Lakini Mzamiru ndio punda wa Simba misimu yote hii minne. Umeelewa?
Ndio.
Lakini umemwona jana shule aliyokuwa anaifanya Mzamiru jana. Yaani Azam, viungo wa Azam jana walikuwa wamekusanywa.
Na punda.
Mzamiru shughuli yote anaifanya yeye, alafu anamwambia ngoma wewe malizia. Maliza shughuli. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani kwamba kweli kuna wachezaji kina Ladack Chasambi. Umemwona Ladack Chasambi? Yaani Ladack Chasambi ananikumbusha Emmanuel Yoku yule wa miaka ya 2000 na ngapi? 2012 kule. Emmanuel Yoki bado yuko Yanki anaitumikia Simba. Ndio Ladack Chasambi huyu unayemuona sasa hivi. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba matumizi ya wachezaji sawa hawa wa ndani ndio yameipa nini? Yameipa unafuu Simba especially katika hizi mechi zote ngapi? Mechi zote nne. Na ukiangalia hata historical background ya Simba ile ya moto. Simba ile ya moto wachezaji wa ndani walikuwa wachezaji 7. Yaani unamzungumzia Manula, Kapombe, Chabalala. Si umeelewa? Unamzungumzia Mzamiru, utamzungumzia John Bocco, utamzungumzia nani? Kichuya, utamzungumzia nani?
Hata Nyoni anatumia.
Hassan Dilunga, utamzungumzia Erasto Nyoni. Wachezaji takribani 7 mpaka 8 wanatumika. Wa kigeni walikuwa wanatumika watatu mpaka 4.
Ndio.
Ndio unapata timu bora. Timu bora haijengwi na wachezaji wa nje tupu, kwa sababu wachezaji wa nje tupu huwa mara nyingi mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu. Yaani elewe Dave, ili watoto wadogo kama hawa hawezi kukwambia.
Kina nani?
Umeelewa? Kama huyu si nani huyu mwenye jina la Kibongo Flava huyu wa Yanga hawezi kukwambia. Umeelewa? Kwa sababu umri huu alitakiwa awe uwanjani anacheza mpira. Mpira kaucheza saa ngapi mpaka sasa hivi anauzungumzia mpira? Umeelewa? Kwa mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space and what and time. Unapozungumzia commitment, swala la mchezaji kujituma, kujitoa, level ya wachezaji waliokuwa wale high potential huwa mara nyingi, na especially hao wachezaji wa nje, huwa hii commitment hawaitoi. Ukiwa na wachezaji 7, 6 wanatumika wa professional ndani ya kikosi chako, ligi ya bara haiwezi kuchukua ukifanya masiara. Kwa sababu kuna viwanja wanatakiwa wajitoe. Hawa hawawezi kujitoa. Hawa wanacheza huko, anaangalia miguu yake, anaangalia ajira yake, anafikiria familia yake.
Beki anatoka na hata kovu.
Umeelewa?
Hata kovu hana.
Ana umeelewa?
Hebu njoo kwa Mgunda. Umesema apewe timu na alipwe kile ambacho analipwa maforena. Kama alikuwa amepangiwa nyumba Masaki na yapelekwe Masaki. Kama ni Mbezi Beach na yaende Masaki, Mbezi Beach. Kama ni mshahara labda ilikuwa milioni 80 na yapewe 80. Kama ni budget ya timu waliokuwa wanapewa maforena, yeye pia apewe hiyo budget. Unadhani inawezekana kwa vilabu vyetu hivi?
Itabidi tu iwezekani kwa sababu historical background inaonyesha hivyo. Na ndio maana tunaendelea kufundisha. Umeelewa? Kwa sababu viongozi nao ni binadamu. Sawa, eh? Ndio maana tunaambiwa wajitathmini, kama wanatufuatilia, wanatusikiliza, watajitathmini, watajielewa tu. Kwa sababu angalia mwaka 74 ni Paulo Max Guevara. Sawa, ni Muha huyu from Kigoma, alikuwa ni engineer nani loko kipindi kile inaitwa Railway. Anafanya kazi railway part time, anaenda kufundisha mpira wapi? Tumbaku. Si umeelewa? Ndo anayepeleka Simba nusu finali. Si umeelewa? Haya, ukija mwaka 93 Abdalla Kibadeni ambaye ndo legend wetu wa Simba ndo anayepeleka Simba finali ya kombe la CAF kipindi kile shirikisho hili. Umeelewa? Lilikuwa linaitwa Mashudu Abiola. Sijui umeona yule Mnigeria alikuwa analizamini. Ukija mwaka 2003, sawa? Mwalimu aliyepeleka Simba kwenye mafanikio ya kwenda makundi kwa mara ya kwanza alikuwa ni James Siang ambaye ni Mkenya, bado ni hawa Tanzania, ni East African Community.
Jirani hapa.
Umeelewa? Ni majirani zetu. Hakuna kocha wa kigeni aliyoipeleka Simba kwenye haya piki. Twende Senegal, Aliou Cisse. Senegal ilikuwa haijawahi kuchukua AFCON, lakini imechukua AFCON kwa mara ya kwanza chini ya nani? Ya Aliou Cisse. Kwani hawakuja walimu wazungu pale? Pitso Mosimane, Mamelodi Sundowns na ubora wake wamefundishwa na wa Brazil, si wa Colombia, si wa nani. Lakini mwisho wa siku aliokuja kuipa taji 15 16 alikuwa ni nani? Pitso Mosimane. Na juzi hapa Mokwena ndo anaenda kuipa tena taji. Hebu angalia. Umeelewa? Kwa hiyo tusamini vya kwetu. Leo Mokwena na miaka 36 37, lakini ameaminiwa, amepewa timu namba 3 barani Afrika, Mamelodi Sundowns, na akaipa kombe la African Football League. Kapambana na timu ambazo amepambana na Atletico de Luanda inafundishwa na nani? Na Mportugizi, kamtoa. Amekuja amepambana na National inafundishwa na Kora ambaye ni nini? Ni Mwargentina, kamtoa. Anakuja anacheza fainali anakutana na Wydad Casablanca ambaye inafundishwa na Morocco, Mwarabu, kamtoa.
Lakini huyu ni Mswahili tu, tena Mswahili mdogo, ni Guardiola wa Afrika huyu. Umeelewa? Sasa tusamini vitu vya kwetu. Mimi naamini kabisa kama viongozi wa Simba watasema bwana Mgunda mkataba huu. Sawa, miaka miwili hapa, hii hapa. Hata mmoja tu. Bwana stahiki zako mshahara wako milioni 60. Hela alokuwa analipwa Benchika ile milioni 60 85 si 100. Yeye ampe 60 tu au 50. Yule ni mtu wa pwani atalizika. Bwana nyumba alokuwa anakaa Benchika Masaki na wewe hii kaa.
Kakae pale au akakae tu pale kwenye nyumba ya Benchika, kwa sababu si mkataba ule bado unaendelea na Benchika si ameondoka.
Gari alo Haya, gari alokuwa anatembelea mwalimu hii hapa, si kama ni V8 kama nini, gari hii hapa. Na wewe Mgunda gari hii hapa. Dereva wake huyu hapa. Hivi Mgunda hawezi kukufanyia kazi wewe? Umeelewa? She Azam tangu ianzishwe sijawahi kuiona Azam inafungwa 3-0. Huyo Yanga hajawahi kumfunga Azam 3-0. Yanga yule pale
Azam kwenye piki hii sasa hivi imepigwa 3.
Yanga hajawahi kumfunga Azam goli 3.
Ngoja.
Lakini angalia na Simba anapigwa chuma 3-0.
Kevo hamjawahi kufunga Yanga goli 3 nyie?
3-0, muulize kama kashawahi kumfunga Azam 3-0. Yeye ndo kapigwa chuma 4 huyo.
Bana JB anaongea sana, hii sijui inasema ni kipato huleta majivuno au vipi? Tumetolewa mifano mpaka mingine tujai kuisikia hapa kwa ajili tu ya kumtetea Mgunda. Nachoweza kusema kama Simba wana uwezo wa kumpa Juma Mgunda mkataba wampe, lakini nikuhakikishie katika msimu ambao Yanga tutatangaza ubingwa mapema ni huo msimu kama Simba amejipanga kumpa mkataba Juma Mgunda wa kudumu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaenda kuanza msimu winga sio unamtegemea Balua, sijui kule beki unamtegemea Israeli, katikati sijui unategemea kina Chasambi, uende kushindana na Yanga Afrika mbele yenye Dube, kushoto yenye Pacome Zouzoua, mbele yenye Maxi.
Devi.
Kwa nadhani kama wanadhani Mgunda ndio chaguo sahihi kwa sababu ameonyesha performance kwenye hizi mechi tatu nne hapa, wampe hiyo timu afu tukutane next season.
Eh?
Wampe hiyo timu afu tukutane next season.
Hatoshi kwa kwao, nadhani hatoshi.
Mgunda bado hatoshi kwenye kikosi cha Simba tena kwenye ligi kuu ya NBC yenye kikosi kama cha kocha Nabi na wachezaji wa Yanga Afrika kina Yao Kouassi. Yaani Yao Kouassi, Yanga tuna Yao Kouassi, Simba wana Duchu, wakachukua ubingwa kisa wana Mgunda.
Lakini si wanampa budget. Wanamletea wachezaji wazuri.
Si anasema Mgunda anachukua wachezaji wazawa kwa sababu wachezaji wazawa wathaminiwi. Sikatolea mfano mpaka wa Benchika, sijui ukimchezesha Inonga wa kimataifa, yeye anaangalia asiumie, sijui kimeenda kimeshuka. Wampe timu afu tukutane next season tuone ni msimu gani ambao Yanga tutatangaza ubingwa. Pengine ni raundi tu ya kwanza ikibituka tu kwa tumecheza mechi mbili za raundi ya pili tunakuwa tunatangazwa kuwa mabingwa. Kwa sababu Mgunda ni kocha ambaye ana deserve kufundisha timu za vijana, sio ile Simba iliyopevuka senior team. Yeye afundishe under 20, Simba Queens, timu za wanawake hizi, ligi daraja la kwanza. Lakini Simba ile ambayo inataka ubingwa ataishia kushinda tu hizi domestic cup kama Mapinduzi, Ngao ya Jamii, FA akienda mbali zaidi. Huwezi ukashinda ligi kuu eti beki Duchu, beki Isra, beki sijui Kennedy, mbele Chasambi, mbele sijui Balua.
Bado unamsikia Kevo, unamsikia Kevo?
Huo ni uongo, tusidanganyane. Simba wanahitaji kocha kama Ibenge kufikia mafanikio wanayoyataka.
Umesikia? Mimi
Wanamtaka kocha kama nani?
Kocha jamii ya Ibenge kufikia mafanikio. Mgunda ni kocha ambaye anakufurahisha mechi tatu, ya nne kadraw, ya tano kafungwa, anaenda tena mechi 10 ameshinda, ya 11 anafungwa. Sio kocha wa kufundisha kikosi cha Simba. Hii lazima tuwe wawazi, ukiacha utani wetu wa Simba.
labda mimi ningemuuliza swali. Hebu nikumbushe mwaka Yanga ulishakutana na Mgunda ukiwa na Yanga yako iliyokuwa bora ukamfunga Mgunda. Nipe.
Unaikumbuka fainali ya sasa hizi CRDB Cup, zamani Azam Sports Federation. Coastal Union tunamfunga kwa mikwaju ya penalty.
Sasa umemfunga ile mechi ulimfunga. Dakika 90 zilisha ngapi ngapi?
Nani alichukua kombe kwenye ile mechi?
Ebo. Unaelewa maana ya kumfunga? 90 minutes zinaisha chuma 3-3.
Alinifunga.
Umeelewa?
Alinifunga.
Na Yanga ya kina Mayele hao, ile Yanga ya mwisho ile ya kina Kazi. Ulifungwa chuma ngapi Tanga? Na Mgunda huyu. Si ulipigwa chuma 2 kule. Wewe ushawahi kumfunga Mgunda? Nipe mwaka uliomfunga Mgunda mpaka umdharau Mgunda.
Kwa hiyo Yanga isipofungwa na Mgunda, unamwona Mgunda ni mzuri.
No data, no right to speak.
Kwa hiyo tukubaliane sasa hivi Kagera Sugar ni bora kuliko Simba, kwa sababu Kagera Sugar mchezo wa kwanza na Yanga 0-0. Mchezo wa pili tumepata goli moja kwa Mbinde dakika za jioni. Kwa hiyo Simba na Kagera, Kagera ni timu kubwa kuliko Simba, kwa sababu mfano wako
Kwani Kagera ngoja msubiri. Kagera kafungwa ngapi mechi ya kwanza na Simba?
Kagera sijui kafungwa tatu sijui zile,
Ndio maana nikakwambia no data, no right to speak.
Sawa, tuendelee na mjadala.
lakini Kagera
Umeelewa? Hem, nisikilize. Unajua
Ngoja, mimi nataka kitu kimoja. Ni kweli tuna wazawa wengi sana. Ukitaka kutaja listi ya makocha wazawa hapa kwetu Tanzania, Tunao wengi sana, lakini still bado hawapewi hizo nafasi, hawapewi hizo nafasi za kuwa makocha wakuu, wanapewa kama caretaker pale ambapo timu inaharibu. Makocha wengi wapo hapa, na wewe unadhani sababu ni nini makocha kushindwa kuaminiwa na kupewa hizo nafasi?
Yaani umesikia, ni ulimbukeni. Sawa eh? Ni ulimbukeni wa kuamini watu weupe. Yaani that's all. Huyu sasa hivi anazungumzia swala la ligi, anazungumzia swala la klabu bingwa. Klabu bingwa kwani Mgunda hakupewa timu? Sikapewa timu akacheza mechi nne, kacheza mechi nne, mechi zote ameshinda.
Alipita tu akatoka.
Mechi zote nne kashinda point 12, goli 8, ameruhusu goli hili.
Moja.
Huyu ni Mgunda na timu alizocheza sio timu ndogo, ni timu ambazo mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuanzia msimu wa mwaka jana ni unbeaten. Umeelewa? Bata Bullets wanapigwa chuma mbili, wanakuja hapa wanapigwa chuma mbili. Diagospo ambaye ndio bingwa mwaka huu Angola kapigwa chuma ngapi? Chuma tatu pale pale, kaja hapa kapigwa chuma moja. Na Mgunda huyu goli 8 point 12, karuhusu goli hili.
Ndio. Moja.
Ni Mgunda huyu. Kule kwenye timu ya wanawake mpaka sasa hivi muulize Yanga Princess wamefanywa nini kule. Simba mpaka sasa hivi hajaruhusu hata mechi moja kufungwa. Goli karuhusu goli mbili tu. Mpaka sasa hivi chini ya Mgunda. Kapigwa nje ndani kapigwa. Wewe unafikiri Mgunda mwalimu wa mchezo mchezo?
Sasa Mgunda uwezo alionao ni mkubwa sana, na mpaka hapo umezungumza, of course unaongea kwa data, ndio maana unasema no data no right to speak, no blah blah, kwa maana kwamba no blah blah.
No right to speak. No blah blah. Mimi siongei blah blah. Mimi si mtaalamu, mimi nazungumza mpira.
Wewe uimbi na sasa hivi unakula kaunda.
Taarabu.
Kwa hiyo Mgunda unadhani akipewa hiyo timu watampa huo mzigo?
Mimi nakula kauli.
Maana umesema wazawa ndo kweli wana huo uwezo, Mgunda ana huo uwezo, atapewa mzigo wa usajili, ataletewa wachezaji muhimu ambao wanaweza wakamfikisha kule anakotaka kufika.
Yaani umesikia? Ngoja nikwambie Devi. Mpira sasa hivi sio lazima usajili wachezaji wakubwa sana. Yaani ingekuwa hivyo National Al asingekuwa anafungwa na Simba au Yanga asingeisumbua Mamelodi. Kwani wachezaji wa Yanga kuna mchezaji pale anafikia hata mchezaji wa mwisho analipwa kiwango cha mwisho Mamelodi ambaye anakaa benchi.
Ana mchezaji wa Yanga ambaye
Yaani mchezaji wa Yanga mwenye haya salary anamfikia mchezaji wa mwisho analipwa mshahara wa mwisho. Mchezaji wa mwisho Mamelodi alipwa milioni 65.
wa mwisho
Hebu nitajie Yanga kuna mchezaji gani analipwa milioni 40 pale?
mshahara bado hamna,
Hey. Mbona Yanga amemsumbua? Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu. Mpira uangalii gharama, mpira uangalii wewe unapiga mpira na sikio, una control, unapiga na mabega. Mpira ni commitment, time na space. Vitu vitatu. Yaani unajitumaje? Una matumizi gani ya muda kwenye kukaba, kuholdi na kushambulia?
matumizi ya nafasi.
Ehe, matumizi ya nafasi, unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi, unatumiaje nafasi? Ndio mpira wa sasa.
Kwa hiyo Mgunda hiyo kazi anaiweza,
Hiyo Mgunda kazi hiyo anaiweza.
na wazawa wakipewa 70% wanatoboa.
Si umemsikia? Nakwambiaje, mpe stahiki zake zote, afanye kazi kwa morali, kwa sababu morali ya mtu inatengenezwa. Kuna artificial na natural morali. Artificial huwa inatengenezwa na demand, kwamba bwana, demand yangu mimi nini, stahiki zangu zipi. Na ndio maana FIFA wameweka sheria ya buyout closing ya contract ya kuvunja mkataba.
Ndio
Sawa, kwamba una uwezo wa kuvunja, mchezaji ana uwezo wa kuvunja mkataba kama hatakuwa ana fulana timu, ana fulana uongozi, ana makubaliano mazuri na uongozi wake, umemnyima stahiki zake, hujamlipa signing fee yake, mishahara yake unampa kwa tabu, umpi game time za kutosha, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuvunja mkataba automatically kwa kutumia termination. Kwa nini FIFA wameiweka hivi? Mpira unachezwa na kichwa, na ndio maana Mgunda pale umesikiza mahojiano yake, anakwambia mimi naongea na wachezaji kama mzazi. Mwangalia hata Jurgen Klopp, mchezaji ametoka kwenye pitch kamfanyia sabu, anamfuata, anamplease, anamhagi pamoja na majasho, yeye kavaa suti lakini anamhagi mchezaji.
sasa
Ile mchezaji una morali yake inakuwa iko juu. Kwa hiyo kwenye commitment anakuwa 90% kwenda 100. Mchezaji akijituma sheo mfungi, tusidanganyane.
kwa hiyo unaongea sasa hivi na matajiri wake Mo, mwekezaji wa Simba amesema anarudisha miguu yote pale kwenda kuiangalia Simba upya.
Na
Unamwambiaje sasa kuhusiana
mimi ninachomwambia bosi asipoteze gharama zake kwenda kuchukua makocha wa nje, wanatuzingua. Sawa? Mgunda anatakiwa akabidhiwe timu, apewe mwaka mmoja. Si mashabiki wanachama tuko tayari. Yaani lolote litakalotokea, lakini timu iwe katika mikono salama ya Mgunda. Mimi naamini kabisa ni Simba inafika mbali.
na msaidizi wake nani sasa?
Sema kwenye upande wa msaidizi. Msaidizi pale Matola anatakiwa atupishe. Kashakaa sana, kashakaa misimu 6. Umeelewa? Yaani sasa hivi Matola alistahili aachiwe timu yeye. Yaani alistahili awe kama Mokwena. Mokwena alikaa yule miaka misimu 4. Sawa? Mwalimu alivyozingua akaambiwa bwana kaa kwenye benchi, sasa hivi huyu kocha msaidizi wako ndo atakuwa nini? Mkuu.
Si yule pale anaipeleka timu. Lakini sasa Matola misimu 6 upo ndani ya Simba. Unashindwa. Yaani kama techniques, kama mchukuaji wa mbinu, kashachukua mbinu, ameshakaa na Uchebe, kashakaa na Darosa, ameshakaa na nani na Pablo, makocha wote, Steven Van der Broek wote amekaa nao. Sasa kama ameshindwa hapa kuchukua mbinu na kuwapa ushauri walimu wanaokuja, basi anatakiwa hapa tupishe.
Kwa hiyo Matola ni kama Mikel Arteta.
Yaani yeye anatakiwa sasa hivi huyu atafutiwe timu aende akapate experience nyingine.
Yuko kwa Pep Guardiola. Au apewe timu za vijana.
Aende huko, lakini hapa anatakiwa Mgunda atafutiwe mwalimu kama design ya kina yule Masudi Juma Lwambo na yule Mburundi, waje pale wasaidiane kama kazi alivyokana na Nasreddine Nabi, wote makocha wakubwa wakaifanya kazi yao.
Sawa. Bana, la mwisho kwa sababu tuko na wewe hapa na kila Ijumaa utakuwa unakuja hapa na simu zinaita hapa na message ni nyingi sana na mambo bado ni mengi ya kufanya. Mgunda tayari umeshapigia mstari, kuna cement hapa na vitu vitaenda mjini kwenye mitandao. Bana, kama huja follow Instagram page yetu, andika pale Sibuka Radio TZ kwenye Instagram pamoja na YouTube channel yetu, andika pale Sibuka Radio TZ pamoja na Facebook. Huko bana, matukio yote unayosikia hapo utayaona live. Kama hujawahi kumuona vizuri BBC namna akiwa amekula suti kali ile pale, kaunda rangi gani hiyo pale?
Hii ugolo hii.
Ugoro. Ugoro fulani hivi umenyoka. Who is passing around my interview? I got you. Bana, sasa hivi hii nataka kuongea dakika moja au mbili. Chama na Yanga kuna nini?
Chama ni mchezaji Sachi na ameshaitumikia sana Simba. Kwanza hakuna mwaka ambao Chama asajiliwi na Yanga. Yanga kila mwaka tangu Chama ingia hapo, Yanga kila mwaka wanamsajili Chama, lakini mwisho wa msimu unaanza, mwisho wa msimu wanamsajili wao. Msimu ukianza basi wanamleta Simba kwa mkopo, anakuja anachezea Simba.